Hebu tupe maana sahihi katika mambo haya. Omba nieleze makusudi hayo matatu kwa haraka haraka sana. Wathesalonike hao wakiwa wana uchungu wa kutaka kujua miongoni mwa makusudi matatu kusudi moja hili, lakini wanamuuliza Paulo kama swali. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13. Swali linajengwa katika muundo huu, katika kifungua cha maandiko. Tusikie. Lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari za wao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana kiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tuliosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Anajibu swali lao. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Makusudi mengine nitakoti tu maandiko kwa ajili ya kuokoa muda. Baadhi ya makusudi ambayo yanamfanya rais yule kuja, kabla hawa watu wa magazeti hawajayaandika juzi na leo, mengine tulikuwa jana na leo mengine tulikuwa tunayasikia, lakini wale waliyasema mapema kama siku moja au mbili. Kwa hiyo kumbe kila mtu anapokwenda mahali ana makusudi ya kwenda kule. Nini kusudi la Yesu kuja? Moja ni hili. Wathesalonike hao waliokuwa Wakristo walikuwa wanapata shida juu ya ndugu zao waliokuwa wanakufa. Mama yake kafa. Kama leo hivi tunashuhudia mama yetu, bibi yetu Heleni amelala hapa. Sasa baada ya kumzika wakawa wanahoji swali, sasa mbona kalala udongoni alafu tumefukia tunamwacha? Kulikoni, itakuwaje mambo haya? Wakawa wanauliza maswali. Wengine babu zao walilala, wengine ndugu zao walilala, wengine ni watoto wao walilala. Itakuwaje sasa katika mambo haya? Hebu tunaomba tupate mafafanuzi haya. Itakuwaje? Mbona sisi bado tuko hai na mnasema Yesu anakuja? Sasa anakuja, je, hao waliolala itakuwaje sasa? Paulo anawajibu Wathesalonike majibu haya ambayo pia kwetu sisi ni faraja. Paulo akasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya watu waliolala katika Bwana, wala msiwe na hofu wala mashaka wala msihuzunike mioyo yenu. Kwa habari ya Mungu hakuna upendeleo kwa aliyelala na anayetembea, anayecheka na anayefanya jambo lolote. Ila tunajua ya kwamba siku parapanda itakapolia, italia kwa ajili ya wote waliolala na walio hai. Semeni amina kwanza nzuri kubwa. Manyunyu yasikusumbue, kwa sababu bafuni unapooga unayafurahia. Wewe tulia, ni baraka. Amina. Yeah. Ila tu swala inaitwa mvua. Paulo akasema parapanda itakapokwisha kulia, Heleni aliyelala, babu yangu Mzee Andrea aliyelala, bibi yako Ana aliyelala, babu yako Tadeo aliyelala, wote kwanza parapanda kisha kulia, hakuna ubaguzi. Kwanza wale wataisikia sauti, alafu waweze kunyanyuka kutoka kule walikotoka. Na hiyo inathibitishwa kwenye Injili ya Mathayo. Anasema na wakati Yesu yuko pale Golgotha kwisha kukata roho, anasema makaburi yakafunuka, Anasema na watu waliokuwa wamekufa tangu zamani wakaonekana wakitembea mjini, kwa sababu Bwana amewasimamisha. Sema amina kubwa. Kwa hiyo Yesu haanzi kitu kigeni, ashafanya tayari. Pengine mngekuwa na ubishi, lakini naomba nifanye kwanza hapa pale Yerusalemu. Makaburi yalikuwa ni ya zamani, yameota mpaka miti na majani, lakini mwanaume alipotundikwa msalabani, alivyotoa roho yake pale, roho yake ikaenda moja kwa moja kuwasalimia na kuambia, sasa jamani, kumekucha, nimekuja niliyekuwa nasubiria. Hebu simameni na tuondoke tuingie katika uzima wa milele. Hebu sema amina. Kwa hiyo wanaotembea wanateseka na maisha, waliolala wanapumzika katika raha kwa ajili ya Bwana ajaye katika uzima ule wa milele ule ujao. Sema amina. Ndio maana Paulo akasema kufa ni faida, lakini kuishi ni kuishi katika mateso ya Kristo. Kwa jibu la kwanza kwa ajili ya muda, Paulo anasema wanaolala parapanda ikilia watasimama. Wakisimama tutakuwa nao, alafu sisi tulio hai, maana mwili huu wa ngozi hauwezi ukaingia kule. Huu mwili ulioumwa na Mungu hauwezi ukaingia kule. Anasema tutabadilishwa kama kinyonga anavyojichuna, tutajibadilisha kama nyoka anavyojichuna kwenye gamba. Hapo nikishafika hapo mimi sasa wokovu naonaga ni kama sukari. Nasema nikishafika hapo akina mama, wokovu naonaga kama sukari. Hata nipate mateso, nasema siku moja atakapokuja Bwana tutabadilika, alafu tutakwenda naye kwenye uzima wa milele. Sema amina kubwa. Heleni amemaliza mwendo katika uzee mwema. Sema amina kubwa. Kishabadilishwa wote sasa tutaingia kwenye starehe za milele. Usifanye mchezo na mbinguni. Mbinguni kuna raha. Watu wanakimbilia, nataka niende Marekani, nataka niende Uingereza. Bwana mmoja alipata mwaliko wa kwenda Marekani. Jamani, hata visa hajapata, vitambulisho hajapata, ubalozi hajafika. Ashapiga simu kwa mama yake na baba yake, jamani, nakwenda Ulaya. Watu wote walijua, ndugu jamaa na marafiki. Akafika pale penye ubalozi. Nikwambie kilichotokea. Alihojiwa maswali kama mawili matatu tu kwa lugha ya Kimombo. Kwa lugha ya Kimombo akaminya mwenzake, naomba uniokoe maswali haya. Wakamwambia don't do it. We are just asking for you. Piga maswali matatu kwa Kimombo. Aelewe. Akasema basi tunaomba urudi. Simu zilitembea kote na kwenda Marekani. Ameaga ndugu jamaa na marafiki. Anayeingia Marekani iliyo nzuri kuliko zote ni yule anayelala katika Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Kwa ajili ya muda, hilo la kwanza limepita. Kwa Yesu alikuja ili kutupa nguvu kwamba hata tunapolala, tunalala huku tunalia, lakini tutafufuka, tutasimama, tutakuwa pamoja na yeye. Kwa hiyo msiba unapokuja unatupa shangwe baada ya kulia, unatupa furaha, unatupa kicheko kwamba kumbe afadhali aliyelala na raha kuliko ni mimi ambaye bado ninaishi. Moja, mbili, kwa Mariamu kuhusu ujauzito.
Anamwambia
Malaika anamwambia Mariamu wakiwa pamoja na Josefu, na hasa anamtia nguvu Josefu. Anamwambia Josefu mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Mariamu kwa sababu nimeona umekuwa na tashwishwi kwamba dada huyu nimemchumbia. Jamani, sijawahi hata kumgusa mimi. Walikuwa waaminifu wale wakimchumbia mtu hawamgusi. Sasa ghafla dada huyu sijamgusa, ni mjamzito, alafu nikubali mimba. Jamani, ikoje hii jamani? Ilimpa shida Josefu. Wakati amelala na waza, mimi nikubali nikatae mimba ile, nikubali nikatae. Malaika akaja akamwambia Josefu mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Mariamu kwa sababu mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Na atamzaa mwana na utamwita jina lake Yesu, maana huyo, natumia kusudi la pili, amekuja ili aweze kuwaokoa watu na dhambi zao. Yesu amekuja kufanya nini? Kusudi la pili, kumuokoa binadamu. Kumuokoa mtu ni kitu gani? Jamani, mbona tumepita shule? Hata kama la pili ni shule. Alafu kuna shule nyingine muda alitupa bila kuingia hata darasa. Meli juzi ilizama. Jamani, wamefariki watu, wamepotea 200, lakini kuna waliookolewa 50. Waliookolewa maana yake bado wananing'inia kwenye maji. Si wametolewa kutoka baharini, kutolewa nje jamani. Mbona msamiati wa Kiswahili huu jamani? Neno kuokoa mtu ni kumtoa mtu kutoka dhambini na kumuingiza mahali ambapo si dhambini tena. Kumtoa mtu kwenye chibuku, aache kunywa chibuku aseme Yesu ni Mwokozi. Aache kwenye safari laga aseme Yesu ni Mwokozi. Atoke kwenye gonga aseme Yesu ni Mwokozi. Atoke kwenye wanawake watatu watatu wanne, akipita huyo anasema jamani, amepita alivyo mweusi. Kwa weusi mimi nafariki roho yangu. Akipita mweupe anasema jamani, wasinipite weupe. Akipita mfupi anasema wafupi ndo wangu. Sasa Yesu anapomuokoa kwenye mambo hayo yote, tunasema huyu Yesu amemuokoa mwana wa Daudi. Akipita mweupe anasema amebaki mweupe tu moja, mke wangu ni mweupe kupita wote. Akipita mweusi amesema weusi wote mpiteni, lakini mweusi amebaki mmoja, mke wangu ni mweusi kupita wote. Akipita nenyanyamia anasema nyanyamieni, amebaki mke wangu peke yangu anenyanyamia kupita watu wote. Tunasema huyu amepokea salvation. Neno ndogo, neno ndogo. Alafu wokovu huko kwenye dini, wokovu huko kwenye Biblia. Basi tunaposema katiba inapoandaliwa Tanzania, kwani katiba ni ya Chadema, ni ya CCM, ni ya CUF, ni ya nchi? Vyama vyote vitii katiba. Hii Biblia, wokovu sio wa dini. Huu Assemblies of God, Romani, Waislamu, Waanglikana wote. Yesu akasema, malaika akasema amekuja kuokoa wanadamu na dhambi zao. Hakuna dini. Ila wewe kama unakataa ni wewe, lakini wokovu ni wa watu wote kukubali. Huyu mama aliyefariki, huyu mama Helen, mume wake alikuwa anaitwa Mzee Joseph, nani? James baba. Ni rafiki yangu, tulikuwa tunakaa hapa kwenye chumba hiki. Mzee James, he was the best friend. Mzee yule alipenda neno kupita viwango. Alinisifu kwa jambo moja, akasema, Siame, wewe ni mhubiri wa neno. Unahubiriki neno bila kuvutia dini yako. Unahubiriki Biblia kama ilivyo Biblia kikamilifu. Akatoka hapa akaenda kwa mtoto wake kule Tabata kule. Akasema niitieni Siame, wengine wote wao wananivuruga vuruga. Anahubiri Biblia, mtu anavutia kwenye imani yake, anavutia. Siame ananyokaga kati kati, atajaki dini yake, yeye ananyoka kwa Biblia kati kati. Naomba nimkumbuke Mzee James, nanyoka kati kati. Okoka, Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wala wewe ukiokoka, mimi sina faida. Faida ni yako mwenyewe, mbinguni kwako mwenyewe, utaji kutamwona Mungu mwenyewe mwenyewe. Basi useme naokoka, sitaki kukaa Tanzania, sitaki kuabudu kwako Siame. Yaani mimi sisemi njoo kwangu, nasema wewe okoka. Hata ukisema naokoka naenda Nigeria, naenda Pakistan, naenda Kongo, jina la Bwana libarikiwe. Kikubwa umekuwa rafiki yangu, umekubali wokovu. Haleluya. Kusudi la mwisho, kusudi la mwisho, Yesu alikuja kutupa mamlaka juu ya madimoni, mashetani, mapepo, majini. Kuta mtu ni msomi amelala kitandani usiku anakoroma. Mke wake anashtuka, wewe baba fulani nini? Si vitu hivi vinavyonitembeleaga Bwana, hivi vilikuja kunibana hivi. Yaani hivi vitu hivi nimeenda kwa mganga fulani kanipa dawa, mna Kucha za kuku hamna, pua ya nguruwe havijasikia vitu hivi, vitu hivi. Ningepata dawa. Natangaza dawa mchana wa leo katika jina la Yesu. Dawa ni kumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, havitakujia tena. Sema amen. Mapepo, usifanye urafiki na mapepo na majini. Vile vitu vilifukuzwa mbinguni kwa sababu ya uasi, havina urafiki na binadamu. Kwanza, kazi ya kwanza, maandiko yanasema ile jehanamu inaota tamaa. Shetani anatamani watu wengi sana waende kwake. Yaani ni mapambano mazito. Shetani anataka wote waende kwake, Yesu anataka wote waende kwake. Sasa ukitaka kuhakikisha kwamba shetani ana mapambano, hebu fanya research tu ya kawaida barabarani, angalia basi ilivyosongamana barabarani. Ukipita baba ba bwana mmoja alifanya research Manzese pale juu ya magesti, hapa guest, hapa guest, hapa guest, hapa guest. Kufanya research ya pili, na je, namwongelea shetani huyo. Kufanya research ya pili, hivi vitanda kwa siku vinalaliwa na watu wangapi? Yule mhudumu akasema siwezi nikamwambia jamani, ni vitu vya asili. Hebu lete supu moja mpe mhudumu huyo. Akampa supu na nina akanywa ili atoe research. Alivyokunywa supu ile na kasoda, akasema hivi vitanda kwa siku pungua sana kama watu 7. Lakini siku tumechanganya hata watu 10. Kwenda kwenye magodoro, magodoro yale nchi ngapi yameminywa, yamebaki ni mbao. Yesu alikuja ili tuweze kumshinda shetani na kazi zake zote. Kwa msiba wa mama yetu huyu Helen, maneno haya yawe ukumbusho kwako kwamba Yesu amekuja, mimi nitoke kwenye vitu hivi nilivyovisema, anavyovisema Siame. Alafu wewe, kwani wewe sio mjanja? Umesikia walivyoandika kwenye ile bia? Wamesema safari moja huanzisha safari. Maana yake ni wewe uliyesoma wewe. Hata kama ulishia chekechea, safari moja huanzisha safari. Wewe unafikiri kuna maana gani pa? Yaani safari ya kunywa bia moja inaanzisha safari ya kwenda jela. Utapata majibu wewe. Kwa nini unaona ile safari wanasema unapokunywa safari moja ni safari ya kwenda kumuona baba? Wewe unafikiri wana maana hii? Ni ya kwenda kumuona mke? Hamna. Ni ya moja kwa nini usione mahali pale? Kwenye sigara wameandika uvutaji wa sigara ni hatari kwa mapafu ya mtu ambaye anapovuta haipendi afya yake. Ndio ameandika wanaume. Alafu wewe unasema japo ameandika najiua mwenyewe. Najiua mwenyewe. Kaka acha. Baba acha. Nimalize kwa kusema maneno haya. Yesu anakupenda. Makusudi matatu haya ni yetu. Na mwisho naomba niongee. Mungu hana huruma. Huruma zake ni kumwacha Yesu afe msalabani, ndio huruma zake zilisha pale. Kama ile huruma hutaisamini kwako wewe, Mungu hana huruma. Yaani Mungu kupeleka wewe jehanamu, wewe tu sura moja. Angalia mabara yako saba sijui katika ulimwengu huu, na mabara hayo saba wamejaa watu wa aina mbalimbali, na kabla ya watu hao vizazi na vizazi vimepita, waliokwenda motoni, waliokwenda wewe rafiki yangu, wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu, wewe. Eti nina digiri. Digiri itamtisha mfalme wewe. Akitibua tsunami hapa watu wanakufa malaki kwenye tsunami. Gari likianguka basi watu wanakufa wote, wanabaki watu 7. Wewe ndugu yangu una cha kusema kwa aliye juu wewe akitikisa vitu wewe. Kwake sisi huwa tunatetemeka kama panzi. Ee Jehova, na ikabidhi roho yangu na moyo wangu. Bila nimeacha wanawake, nimeacha, sijui kimebaki kitu gani. Ee Mungu wewe, naomba niangalie roho na mwili na damu nisikie unalia. Kumwambia mtu anasema kwenye imani yetu tuko wengi. Wingi ule unamsumbua Mungu. Mimba ngapi zimeharibika, Mungu hajawahi kusumbuka? Watoto wangapi wanakufa Muhimbili, wanazikwa wengine hata hatuwaoni, Mungu wala hana matatizo. Wewe utamsumbua Mungu kwa lipi? Kumsumbua Mungu ni hili: mfanye Siame na Yesu anayehubiriwa kuwa rafiki yako wa milele na wa daima.
Sema amina kubwa. Mwisho, bwana mmoja yuko pale chuo kikuu, ni msomi mkubwa huyu. Msomi mkubwa, kuwa anachora majumba yale ya Msimbazi, yale majumba makubwa anachora ramani zake. Mimi mwenyewe ni shahidi. Akienda kuchukua pesa NMB pale Ubungo, vitita vya hela. Akaja kumpata Yesu. Alipoisoma Biblia akasema, mimi nataka nifanye na zaidi ya haya ninayosoma huko. Kuna kitu kinachoitwa kufunga. Hebu ni Mafarisayo walifunga mara ngapi? Mara moja. Haya, mimi sasa kwa wiki nitafunga mara tatu. Haya, kuna kitu gani tena? Akasema, yani hivi Biblia ilikuwa wapi? Ilikuwa siisomi. Tukasema wakati wako wa kufunuliwa ulikuwa bado. Yaani watu wanapogundua vitu vilivyomo humu wanataka kuwa vichaa. Watu wanalia, kwa nini jamani umri huu nimefika sikumjua huyu Yesu jamani, mimi sikumjua Yesu. Baba akifika nyumbani anapotembea hivi, watoto wote vyumbani kwa maana akikoloma tu watoto hawana raha. Sisi tunapoingia watoto wote vicheko, baba my dad, baba. Alafu watoto wote wakubwa wanakuja kumlaki baba, wakija na wabariki, mbarikiwe, Mungu awabariki. Ujambo kaka, mmeamkaje beni? Watoto la Wewe hata watoto hawajui unafika saa ngapi.
Amina.
Kija fungua mlango wewe. Mbona mnachelewa lakini wewe? Chelewa nitakuacha, nitaoa mwingine. Kumbe umemwona kwenye baa. Okoka. Kanisa letu aliko mbali. Tuko hapo Salasala hapo Magengeni. TAG iko hapo. Tumeanza tangu mwaka wa 95. Majengo hayajengwa haya. Humu mnapigwa ngoma na rumba huko. Ngoma za Kimakonde zinapigwa humu ngoma. Tumesafisha anga, anga limekuwa leupe. Na mtangaza Yesu kutoka nyakati zile mpaka leo. Na mimi nitakapolala mpaka Heleni, sina deni na mtu.